Ambapo tunaarifiwa kuwa vijana kote nchini wameshauriwa kuwa na nidhamu ndani na nje ya uwanja wanaposhiriki katika michezo mbalimbali kwa faida yao na taifa kwa ujumla. Mwandishi wetu Mario Cheyo ana taarifu zaidi.
Ni tafrija iliyoambatana nyuso za huzuni wanayofanyia wachezaji wa timu ya taifa vijana Serengeti Boys baada ya kutolewa na timu ya taifa ya vijana ya Congo Brazzaville kwa bao moja la dakika ya 92 na kuifanya timu hii kushindwa kufuzu kwa fainali za vijana wenye umri chini ya miaka 17 zitakazofanyika Madagascar mwakani. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, watu wenye ulemavu, Daktari Abdalla Possi ndiye mgeni rasmi katika hafla hii hapa, na hasa vijana hawa kutokatishwa tamaa na matokeo na badala yake waweke nidhamu mbele katika soka ili wapate mafanikio.
Mtu hawezi akacheza mpira mpaka awe na miaka 60. Kwa hiyo ina kipindi fulani cha umri. Maana yake ni katika ule umri ambao una nguvu. Wakati kina ndugu Malinzi hapa na serikali na wadau wengine wakipump effort zao, kuna jukumu lako kubwa la wewe sasa ni namna gani nguvu yako, time yako na concentration yako unaitumia katika football.
Rais wa shirikisho la soka nchini TFF Jamal Malinzi anataja mikakati ya kuendeleza timu mbalimbali za vijana, huku kocha wa kikosi hicho Bakari Shime maarufu kama Mchawi Mweusi akiomba Watanzania kuendelea kuiunga mkono timu hiyo, kwani kwa sasa itakabiliwa na kibarua kigumu katika mashindano yajayo.
Umri chini ya miaka 23. Bahati mbaya hatujaipa jina. Naomba tusaidiane kutafuta jina la timu ya taifa ya under 23. Hawa nao tutaanza kuandaa kwa ajili ya qualifiers za Olympics Tokyo mwaka 2020. Hizi qualifiers za Olympics Tokyo zitaanza kuchezwa mwaka 2018. Kwa hiyo tuna timu nne ambazo inabidi tuende nazo.
Naomba Tanzania sasa kwa mafanikio ya Serengeti Boys ambao wameyapata, waone kama ilikuwa ni jaribio, tumejaribu kuona kama tunaweza, na wachukulie kama tunaweza kweli. Sasa kila mmoja alete mawazo yake kwenye soka, tuone namna gani tunaweza kuvuka hii sehemu. Wako watu wana mawazo mazuri, wana michango mizuri, tuweze kujumuisha pamoja, tuone kwamba namna gani tunaweza kuamuka hapa ambapo tumefikia, tuweze kwenda mbele zaidi.
Serengeti Boys imetolewa na timu ya taifa ya vijana ya Kongo baada ya kufungwa bao moja la dakika 92 na kutolewa kwa faida ya bao la ugenini, kwani katika mchezo wa kwanza uliofanyika jijini Dar es Salaam Serengeti Boys iliibuka na ushindi wa mabao 3-2, na hii ni sawa na kupora tonge mdomoni. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.